Leo Agosti 24, Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha chini ya Hakimu Odira Amoro imetoa tarehe ya hukumu ya kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Kesi hiyo imefika tamati baada ya upande wa jamhuri kuwa na mashahidi 11 na vielelezo 8 na kumalizika kwa utetezi kwa washtakiwa wote watatu. Na leo hii hakimu mwandamizi Odira Amoro amesema kuwa hukumu ya kesi hiyo ni Oktoba mosi. Ikumbukwe kuwa kesi hii ni ya jinai namba 105 na baada ya kufika tamati kwa siku ya leo, mawakili wa pande zote mbili wakiongozwa na wakili wa jamhuri Tumaini Kweka, kwa upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Duncan Oola, wakawa na haya ya kusema mbele ya waandishi wa habari.
Tulianza usikilizaji wa kesi hii na tulianza usikilizaji kwa kubadilisha hati ya mashtaka kutoka ile awali na tukaja tukasikilizia katika mahakama ya mkoa ambayo ni mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Kwa upande wa jamhuri, kama mlivyoona, ni kesi iliyochukua zaidi ya siku 35 katika usikilizwaji wake. Na upande wa jamhuri tulikuwa na mashahidi kama mlivyoona 11 na tulikuwa na vielelezo 8 ambavyo vyote tulitoa mahakamani. Na kama mlivyoona tumesikiliza kupitia changamoto mbalimbali za kisheria kutoka pande zote mbili, lakini mwisho wa siku leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 8 tumefikia tamati ya kesi yetu. Kwa hiyo tunachokisubiri kwa sasa hivi ni kuwasilisha majumuisho kwa pande zote kama tulivyoelekezwa na mahakama, lakini vile vile kitu cha pili tunasubiri tarehe ya hukumu kama tunasubiri hukumu, na kama tulivyoelezwa na mahakama ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo hapa ndio kwa upande wa usikilizwaji wa shauri hili leo ndio imefikia tamati yake. Kwa kinachosubiriwa ni hukumu ya mahakama.
Au msingi unakuwaje?
Okay, tukio hili lilitokea katika mkoa wa Arusha na sio katika wilaya ya Arusha. Mahakama ya Arusha kama tulivyoeleza ina mamlaka katika wilaya ya Arusha tu, lakini mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ina mamlaka katika mkoa wote wa Arusha. Ndio sababu ya msingi. Na tunajua kwamba mahakama zinakuwa na mamlaka kuendana na eneo ilipowekwa kisheria, na kwa mujibu wa sheria za mahakama ambayo tunasema ni Magistrate Court Act, mahakama ya wilaya ya Arusha ina mamlaka katika wilaya ya Arusha na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ina mamlaka katika mkoa wote wa Arusha. Hiyo ndio sababu ya msingi na ya kisheria kuomba shauri lile tulitoe katika mahakama ya wilaya na tulilete katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha.
Siku ambayo ulizungumza ya kwanza kabisa pale Sekei ulisema kwamba endapo kesi itafunguliwa mkoa mwingine kuhusiana na Lengai Ole Sabaya pia atapelekwa huko. Hakuna kesi yoyote ambayo imefunguliwa inayohusiana na Sabaya.
Mpaka sasa hivi kama mnavyosikia kesi ni hizi mbili tulizoko nazo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Hatuna kesi nyingine sehemu yoyote.
Mimi naitwa Duncan Oola, nilikuwa wakili kiongozi wa mawakili wote nikiwa namwakilisha Sabaya, mshtakiwa wa kwanza, nikisaidiana na wakili Moses Mahuna, lakini upande wa mshtakiwa wa pili alikuwa akiwakilishwa na mawakili wawili pia, Edmond Kembela pamoja na Sylvester Kahunduka. Mshtakiwa wa tatu alikuwa akiwakilishwa na mawakili wawili pia, wakili Fridolin Bwemelo pamoja na wakili Jeston Justin. Kuanzia mwanzo hadi mwisho tulikuwa tukipokezana kwa namna hiyo. Kesi imeenda vizuri, imekuwa kesi ndefu, imekuwa na kesi yenye changamoto nyingi, ndio maana mlikuwa mnasikia mara PO, mara objection, mara nini, lakini hiyo ni hali ya kawaida kwenye kesi yoyote yenye changamoto kama hii. Kinachofuata sasa, tunaenda kuandika masalimisho au kwa lugha ya kigeni submissions, ambapo tumepewa wiki moja kila upande ili tuweze kuleta majumuisho ya kile tulichokiona sisi. Upande wa serikali pia wataandika kile walichokiona, walichokielewa juu ya hii kesi na kuweza kujaribu kumshawishi hakimu, kujaribu kuishawishi mahakama kwamba judgment inatakiwa iwe namna gani.
Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Nyamwaga Online TV. Ninayekuletea taarifa hizi ni mimi mwandishi mwandamizi Agnes Nyamaru kutoka Arusha. Ili kuwa mwanafamilia wa Nyamwaga TV, usisahau kusubscribe na kugonga alama ya kengele kwa lengo la kupata taarifa kwa haraka zaidi. Like, share na dondosha komenti yako kistaarabu.